Ile big time tena kupitia SamMisago Updates, mimi naitwa Rama, karibu sana. Oya mtu wangu, hivi umesubscribe YouTube channel ya SamMisago kweli? Ngoja nikuelekeze. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, nenda pale kabonyeze, pia sogea pembeni kuna alama ya kengele, nenda pale pia kabonyeze kwa ajili ya kuweka notification on. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa SamMisago, basi itakuwa ulikutana na ile story ambayo nilikuwekea hapa jana ya yule mzungu ambaye alipata shida sana kuimba nyimbo ya Mdogo Mdogo ya Diamond Platnumz, nyimbo ambayo imeimbwa kwa tungo na tenzi za Kiswahili. By the way, lugha ya Kiswahili inapanuka sana, hata wenzetu wa nje wamekuwa wakitamani sana kujua kuongea Kiswahili. Sasa big news ambayo ipo sasa hivi ni kwamba album ya Beyonce ya The Lion King The Gift imetoka na kuna baadhi ya nyimbo humo yametumika maneno ya Kiswahili, lakini cha kushangaza hakuna hata msanii mmoja ambaye ameshiriki humo kutokea East Africa, kwa maana ya mataifa ya Afrika Mashariki, kwani ndio wanaongea ongea Kiswahili. By the way, wasanii kutoka bara la Afrika ambao wamepata shavu katika album hiyo wengi kutokea Nigeria kama Burna Boy Gram na Yemi Alade. Sasa Salim Kikeke, mtangazaji kutoka BBC, amesikitishwa sana baada ya kuona kwenye album ya Beyonce hajaapia hata msanii mmoja kutoka East Africa, na ukizingatia kuna baadhi ya maneno ya Kiswahili yametumika humo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Salim Kikeke ameandika ujumbe mrefu sana juu ya album ya Lion King The Gifted ambayo kwa kiasi kikubwa maudhui yake pamoja na nyimbo zimekaa Kiafrika zaidi. Salim amehoji na kushangazwa na kitendo cha msanii huyo kutoshirikisha msanii yoyote kutoka Afrika Mashariki hususan Tanzania, wakati kuna baadhi ya maneno yametumika Kiswahili humo. Lakini ndio hivyo tena, sasa sijajua Beyonce aliangalia vigezo gani zaidi mpaka kuchagua wasanii wa kushiriki kwenye hiyo albamu yake. Nimekusanua kupitia SamMisago Updates, dropisha comment yako. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.